Mamangu. Ah, njoo nisikilize basi.
Niache.
Njoo nisikilize. Please kidogo.
Nikusikilize. Si una kazi?
Nimeacha. Njoo nisikilize kidogo. Njoo tuongee. Inuka tuongee kidogo. Sawa? Inuka keti vizuri tuongee. Unajisikia vibaya? Kasirika.
Sijajisikia vibaya.
Unaona kwa hiyo.
Nimekuwaje?
Hivi ambavyo unajisikia. Yaani unafanya vitu ambavyo unajifurahisha mwenyewe au ni vya faida yako wewe mwenyewe.
Vitu gani mbona sikuelewi?
Alafu baadaye unakuja unanihitaji mimi pia. Kwani utosheki kwa vile ambavyo wewe unafanya?
Mimi sikuelewi.
Nielewe. Okay, uliniuliza kilichotokea kule loji ile siku.
Hey. Yaani kile kitu cha kipindi kile mpaka leo unakumbuka? Unakikumbuka mpaka leo?
Uliniuliza kwamba yule jamaa anaendeleaje, au umeniomba msamaha, au uliona hujanikosea, au kwa vile nilikaa kimya sijakuongelesha vibaya, sijataka msamaha kwa nguvu, ndio ukaona huyu namudu, si ndio?
Hapana babe, sio hivyo.
Sawa, ukaona itoshi, bado unaendeleza yale mambo ya design hiyo. Na leo huyu jamaa nimekutana naye anakutafuta wewe.
Ananitafuta.
Si ulikuwa unamkimbia wewe? Au unafikiri sikuwaona? Kwa unafanya vitu vya design hiyo afu bado unanihitaji na mimi. Unamaanisha nini? Au yani ipoje? Hebu niambie shida nini? Maana sikuelewi siku hizi. Shida haswa ni nini? Hebu niambie kidogo, niambie nikuelewe.
Ni story ndefu kidogo.
Niambie kwa ufupi nikuelewe.
Siku nilivyoenda mazoezi ile ndio nikutana naye.
Na wale watu wengine, sawa, huyo naelewa na najua situation ambayo upo. Wengine ambao unaona, yani inakuwaje unafanya vitu vya design hiyo? Sio kwa mtu mmoja, alafu bado unakuja unanihitaji na mimi.
Babe, hao wengine tu ni wananitaka tu wenyewe, mimi siwataki. Mimi nimefanya tu hiyo kosa moja.
Kwa hiyo akikutaka unaenda, si
Babe.
ukienda kwao, si unapata ambacho unakipataga kwangu ukienda kwao, si ndio? Sasa kwa nini uje unisumbue? Mimi naona nifanye vitu ambavyo ni bora kwangu, niachane na wewe ufanye maisha yako.
Tofauti babe.
Tofauti gani?
Mtu unafanisha wale na wewe.
Mimi ni binadamu na wewe binadamu. Unachopata kwao ndio unachopata kwangu.
Sasa ni tofauti pia.
Nini shida? Tofauti kwa
Babe, mimi nakupenda wewe tu. Hao wengine mimi siwapendi. Sure babe, nisamehe. Nisamehe kweli.
unajua maana hicho unachokifanya.
Babe.
Unajua maana yake. Unajua maana yake. Unajua maana hicho kitu unachokifanya au unafanya tu? Hebu nisikilize, sawa? Unajua binadamu ambao tupo wengi tunazingatia tu elimu nyingine za kawaida za binadamu, elimu ya duniani na elimu ya Mungu, lakini kuna elimu moja muhimu ambayo hatufuatilii. Sawa? Unanielewa? Elimu ya kiroho. Hicho kitu ambacho wewe unafanya nao wale, sawa, kinamaanisha vitu tofauti. Au nikueleze kwa lugha ambayo utaielewa. Sawa? Ngono sio kitendo cha hisia tu. Sawa, kwamba nitaenda kwa mtu nitafanya naye ngono atanipa pesa nirudi kwa mume wangu. Unanielewa? Ngono inahusisha nafsi, mawasiliano ya nafsi kati ya wewe na huyo mtu ambaye unakuwa naye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nyinyi mnashare kiroho. Sawa? Kwa unapokutana na mtu kuna vitu vyake ambavyo wewe unabeba na yeye anabeba vya kwako. Sawa? Na unaporudi kwangu mimi hatima yangu ya maisha yangu na future yangu ipo kwako wewe. Wewe kuwa vizuri, kuwa msafi, ndo hatima yangu mimi inafanikiwa. Kwa kitendo cha wewe kuona unaenda unafanya hivyo vitu na watu wengine nje, unabeba mabara yao, unaniletea mimi pia, unaharibu future yetu sisi. Sawa? Unaharibu future ya mimi, wewe pamoja na watoto wetu. Si unanielewa? Zile hatima ambazo sisi tumepangiwa zinakuja kufa au zinakuwa mbaya kwa sababu ya vile vitu ambavyo unavifanya. Unaenda kuchukua hatima za watu wengine, Ambazo pia wao washaziharibu, unaniletea mimi. Ndio maana unaona nakufanyia vitu kama hivi. Naona bora ni focus na kazi zangu ili wewe uendelee na mambo yako ufanye, lakini mimi usinishirikishe kwenye hiyo hatima kwa sababu ushajivuruga. Na mtu ambaye yupo kwa ajili yangu mimi, nikipata pambalao huko nje, nikose na vitu vingine kwa ajili ya kunisafisha ni wewe. Wewe ndo nuru yangu mimi, wewe ndo hatima yangu mimi. Sasa ukifanya vitu kama vile, sawa, si unanielewa, unakuwa unaharibu hatima yetu. Tutakuwa na mwisho mbaya, hatutofanikiwa na vitu vingine. Si unanielewa?
Baby, nishakuelewa. Sasa unanigombeza hivi.
Nakuelekeza, sikugombezi. Na unajua nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Ndio maana nimeamua nikuelekeze. Lakini kwa nishaamua basi yani. Yaani basi ufanye vitu vyako ambavyo ni vya muhimu kwako na mimi niwe hivi ambavyo nimeamua kuwa.
Kwa hiyo mimi ungeniachaje?
Ungefanya vitu vyako si muhimu kwako.
Baby, sio muhimu.
Ungefanya, ungeenda huko ili mimi usiniharibie maisha.
Sio shanisamehe. Samehe basi.
Na niahidi utabadilika. Kweli.
Babu wewe skulu ulizinguo wewe.
Vipi tena?
Ah, wewe skulu kwani unakuja na kibanda babu?
Ah, tulia, we nilikupangaje kwanza?
Ah.
Mimi niliona kabisa ile game haliwezi kuendelea Mandota.
Hamna yani no, huyu jamaa alinikunja kwa ajili yako.
Sio hizo kuendelea afu unaondokaje na hela.
Ushaelewa?
Sasa kivipi naona unakunja kunja hivyo?
Asa usi unaelewa?
Ah, sio kinyonge. Sema nini mwanetu?
Sema ningemgonga.
Mwisho wa siku baridi masela tunaishi, au unasemaje?
Hiyo live wewe unaweka uzito.
Baridi mwanangu, au sio?
Sherehe tu au nikaushia tutakutana tu waengo vyetu.
Hiyo live.
Sikia.
Dogo pateni huyo.
Afande
Oh, Wewe, afande wewe.
Oya
Zuchu.
Oya wewe.
Oya.
Ah, wewe.
Oya.
Oh, mwanangu ni hatari.
Oya, sema nini? Ili ngoma tungekuwa tunaishi nalo sisi. Masela si tungeenda hewani.
Pita, pita mwanangu, stopisha.
Manyanshishi.
Pita, pita hapo. Pita, twende.
Masela nzege. Oya we.
Oya we.
Oya we.
Oya we.
Oya sherehe tu sisi unajua mwisho wa siku pateni.
Oya mwanangu.
Oya sema nini?
Twende, twende, twende zangu, twende.
Oya.
Ah, wewe mwanangu mimi sio picha zako. Wewe unajua mimi mgumu.
Usi mambo yake. Si unajua mtoto anyashishi uongo akaliakoma.
Oya oya wanangu.
Oh, nani tena babu?
Nakuaje?
Sherehe mjomba.
Shokali. Oya kivipi? Kama kawa mwanangu. Poa, sikia sasa wazee. Kuna mtu hapa inabidi tumsafirishe dunia nyingine yani.
Tugani babu?
Yaani atoke sayari moja kwenda nyingine.
Afu kaza.
Kwa hiyo ni dili yani.
Kaza babu.
Ah, kumbe
Nadhani mtakuwa
Njoo hapa
dili.
mmenielewa.
Ndio.
Ngoja nishuke kwanza ehe.
Hela ipo?
Hela ipo ndio maana nimekuja hapa.
Uhakika?
Najua nyewe ni wazee wa kazi.
Au hiyo live. Tuweke mzigo kati tuone maelekezo yanakuwaje tuondoke.
Maelekezo tupe, maelekezo tupe, maelekezo.
Huyo mtu mwenyewe ni huyo hapa.
Wale takaa kuna picha tu.
Oh, si shemeji huyu mazee. Oh, shemeji mazee. Vipi tena, vipi tena wazee? Mbona kama siwaelewi?
Kwa mwanangu
Eh?
Shemeji kivipi? Mbona siwaelewi?
unatuzunguka au sio?
Sio kama kivipi? Ngoja. Shuka, shuka,
Leta hata mzigo na ushike.
Oh, nipe simu basi.
shuka kwanza chini babu.
Shuka chini babu.
Shika chini babu.
Uzingatie sherehe, umesikia?
Nipe simu kwanza, oya.
Wewe umetoka. Yaani
Oya, siwaelewi wazee vipi?
Chini.
Ndio, au na hela huyu.
unatuzunguka hapo unasema una hela. Hem, tulia, tulia.
Kwa msaliti au sio?
Oya, nimefanyaje wazee?
Alafu unajua nini mwanetu? Wasikia, alafu usijitetea, usiongeze sauti unajua. Si masaa tufuatilie, sio nyewe tuna sauti.
Hamna, mimi siwaelewi, maana mmechukua tu simu afu sielewi chochote.
Alafu sikia, si watoto wa mama wae, sikia mwanetu.
Tumchezeshee basi wanangu.
Oya, amka, amka ukate
Acheze oa.
Oe, simama, simama.
mwanangu, amka.
Amka ukate.
Simama.
Simama bwana, muda tuna.
Oya, simama.
Tulia sasa.
Oya, katika. Oya, katika.
Oh jamaa, oe.
Babe, umeamka?
Ndo nimeamka. Sasa mbona hata hujaniamsha?
Nimekuandalia chai hapo, umeipata.
Ah, mimi siwezi kunywa mwenyewe.
Wewe toka lini tunakunywa chai pamoja?
Ameanza leo.
Umeanza leo.
Nataka ninywe na wewe.
Imekuwaje?
Sasa kwani si lazima ninywe na mpenzi wangu? Kwa hiyo nataka ninywe kama mimi mwenyewe, kama kajini fulani hivi.
Acha bwana. Unajifananisha na kajini.
Ndiyo, sasa ninywe mwenyewe wakati wewe upo.
Ah, nishazoea hivyo kwamba Kiamka nakuta hujaniandalia chochote, naandaa chai, unakunywa kivyako na kunywa kivyangu. Kila mtu na vitu vyake.
Achana na mambo ya kuzoea. Kwani sisha kuomba msamaha kwa kila kitu. Sasa hivi nataka nijirekebishe.
Kweli.
Alafu jana usiku nilikuwa nimeplan kwamba niamke nifanye kazi zote, nipikie chai mpenzi wangu. Sasa cha ajabu nashangaa wewe umeamka mapema hata kunizidi mimi.
Wacha wewe. Kwamba ufanye nini?
Nikuandalie kila kitu, nifanye usafi.
Wewe.
Sasa nani mwingine kama sio mimi?
Sawa, tutaona, si tupo wote.
Sasa nikusaidie kazi.
Aha. Jua nini hapo?
Basi kidogo kidogo unanifundisha na mimi.
Move to record.
Ah, mtorikol ndo nini sasa? Mbona unafanya kazi ngumu hiyo?
Nimekuuliza move to record wapi? Ni kawaida, nishazoea.
Basi utaanza kunifundisha.
Unataka kujua?
Mimi nikusaidie wewe.
Serious? Unataka kunisaidia hizi kazi? Hamna, wewe utakuwa unasaidia hizo kazi nyingine. Za ndani zinatosha. Hizi naamudu.
Kuna vingine kama ukiwa umekuja umechoka, alafu kesho asubuhi kuna kazi unatakiwa pale, kuna unatakiwa pia nikusaidie.
Ah, unataka uniharibie kazi.
Okay.
Unataka kuleta mapenzi kwenye kazi, ndio?
Ukinifundisha mimi leo, sasa mapenzi hayo yanaingiaje hapo?
Acha mambo yako. Sio kama hapo ushanifanya ni lose concentration.
Okay.
Siwezi tena kufanya kazi.
Basi leo mchana nikupikie nini?
Leo napika mimi.
Oh.
Mimi ndo nakupikia.
Hapana, si nimesema mimi ndo nafanya hizo kazi zote.
Kweli. Sawa, yani sio kwamba lazima unifanyie. Mimi pia nakufanyia.
Ah.
Yani sio lazima eti wewe ndo unifanyie eti utimize wajibu, usijitese. Sawa.
Ah, sio hivyo.
Sikia, hayo yote yashaisha. Tunaishi kawaida. Kwa hiyo ni kukufanyia chochote nafanya, kukupikia sawa, hata kukufulia nguo pia nakufulia.
Nafanya vyote mimi.
Na
Leo naenda kupika mwenyewe.
hamna, tunakusaidia.
Basi utakuta nilichokiandaa.
Sawa.
Yeah. Utakuta nilichokiandaa.
Sawa,
Bye.
nakuja.
Aya.
Na hapo.
Aha, shemshem.
Hey, mambo.
Shwari, naona mia mazaga hapo.
Na mazaga hapa nikapike.
Njoo basi mara moja tubonge.
Mambo.
Shwari, mishe vipi?
Fresh.
Unajua shemu, kwanza nikupe sifa zako. Siku zote sijai kupata nafasi ya kuongea na wewe kuzungumza.
Sifa tena.
Ya, shemu, wakati Mwenyezi Mungu anawaumba viumbe, wewe ni miongoni mwa hao viumbe.
Acha basi.
Yaani una shukrani, kila kitu kimekaa mahala pake kwenye msitari. Hiyo sijasema mstari, nimesema msitari, kusisitiza. Yaani unajua kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewaumba halafu hawana shukrani. Sasa wewe ni miongoni mwa hao viumbe ambao wana shukrani. Nimpe sifa Mwenyezi Mungu.
Sikiliza.
Ah, umeumbika. Kijana na haki kweli achanganyikiwa ise.
Ah, kawaida tu. Kawaida.
Unaona kawaida kweli?
Ni kawaida.
Hii hali sio ya kawaida ise. Kijana lazima achanganyikiwe. Sasa ndo nimeelewa kwa nini kijana waga hata kuna muda tukiwa tunafanya kazi lazima akutaje.
Oh. Bana nitajaga eh?
Sana.
Wow.
Yaani jamaa nimpe sifa zake. Wewe lakini wewe ndo ambaye unamsababisha jamaa achanganyikiwa ise, sio bure. Lakini sasa kuna kitu kimoja unashindwa kukitumia shemu, unajua.
Lazima iwe hivyo. Kitu gani hicho?
Yaani wakati wengine wanaona kwenye jina lako la Maya herufi M, mimi naona money, yani pesa. Sema bado haujajua namna kuzitumia hizo pesa.
Ah. Okay.
Na hiyo ndo changamoto ambayo sasa mimi nataka nikutoe huko gizani kuja kwenye mwanga sasa.
Unanipa mchongo mpya au?
Taratibu, yani utaelewa, yani sio na haraka, wewe relax. Nikutoe gizani kuja kwenye mwanga. Kwa maana gani? Kwamba unapaswa ufahamu kwamba kuna wakati pesa zinakuja sehemu sahihi na muda sahihi ili uweze kuzitumia hizo pesa. Kwa maana ya kwamba yani unapaswa ujue kitu kimoja. Kuna watu ambao wana pesa lakini hawajui namna ya kuzitumia.
Wewe mtu mzima shemu, nadhani utakuwa umeelewa hapo. Sasa sikia, kuna jamaa mmoja hivi, ni Doni. Yule jamaa ana pesa, sema hajajua namna ya kuzitumia. Na wewe ndo wewe mtoto mzuri kama nilivyokuambia, unapaswa kutumia hizo pesa. Yaani usiache ile deal. Ni muhimu kinoma. Tupige pesa mjini hapo, si unajua?
Yaani kwa kuniita kote ndo nataka unipe hiyo deal. Huo mchongo.
Hey, hutaki pesa?
Sikia, nikwambie. Mi sihitaji masuala ya pesa sasa hivi. Sijui unanielewa? Halafu mpaka umenifanya nichanganyikiwe. We Princess rafiki yako wewe.
Ah, ni mshikaji wangu.
Ndio, hapo unanitafutia mimi yani hivyo unanichukuliaje? Unanichukuliaje?
Ah, tatizo umeelewa vibaya.
Hapana, sio nimekuelewa vibaya. Hiyo taarifa ulivyokuwa unakuja kunipea huko kote, ulikuwa hujui kwamba nitaelewa vibaya?
Kumbuka hizi ni pesa.
Pesa gani? Mimi sithamini pesa kama ninavyomthamini Prince kwa sasa. Ninampenda na namkubali tu yeye. Sio unanielewa? Afu urafiki huu wa kwako ni wa kinafiki sana.
Sasa shemu inakuwaje tena? Mbona unaondoka hatujamalizana? Njoo basi hii, umeelewa vibaya tatizo.